Tuliendelea kupendana. Leo hii upo pembeni yangu ukiwa una hata lipe la usingizi. Nakuonea huruma sana mke wangu. Najua unanijali, lakini unatakiwa uende ukalale sasa ili uwahi kuamka kesho, uwahi katika shughuli zako za maendeleo. Mimi nipo tu hapa, siondoki, utanikuta tu, labda Mungu aamue kunichukua.
Acha kuongea hivyo sana.
Huo ndo ukweli halisi. Nitakufa siku 6, siku si nyingi.
Sema hivyo.
Katika kipindi kama hiki ukimya unaonekana kutawala sana eneo hili. Hatuna cha kusema kwa sababu simanzi na majonzi zimetawala mioyo yetu. Lakini hakika bado lipo tumaini. Kifo hakimuheshimu mwanadamu wala hakina adabu kwa vijana. Kifo ni mvamizi anayetuachia maumivu katika nafsi zetu. Kifo kinatufanya tutambue kwamba sisi ni binadamu. Lakini leo hii nasimama mbele yenu kuhakikishia kwamba lipo tumaini. Tumaini lenye kufanya tuone furaha. Ni tumaini ambalo leo inadhihirisha kwamba Yesu yupo. Na kwa kuwa Yesu yu hai, hata wale wamchao wanaishi. Wanaishi kwa sababu yeye yu ndani yetu. Hivyo hatuna sababu ya kuhuzunika. Na inapofika hapo, yatupasa tukiri sote ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake Lihimidiwe. Ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini. Niwaombe ndugu wa karibu wa marehemu waje kwa ajili ya kutia udongo ili tumalizie zoezi la kufukia tayari kwa ajili ya kumhifadhi mpendwa wetu. Naomba tusogee. Tumpe Bwana furaha ya milele, mwanga wa milele tumuangazie. Tumpe Bwana furaha ya milele. Wengine wamsaidie wakati wengine tunamalizia zoezi la kufukia. Tumpe Bwana furaha ya mwanga wa milele.
Ni siku ambayo sitaisahau maishani mwangu. Mume wangu amelala kanyoka ndani ya jeneza. Kifo chake kimenipa simanzi, kwani ndoa yetu ingali bado ni changa. Afadhali ungeniachia japo kumbukumbu ya mtoto hata mmoja. Ninakukumbuka sana Sam, mwanaume tuliyevumiliana katika shida na raha, mwanaume mwenye mapenzi ya dhati yasiyo karaha.
Tangu jana nakusisitizia swala la maji humu ndani. Watume wale vijana watuletee maji. Lakini umekaa kimya. Hebu angalia sasa. Hakuna hata tone la maji humu ndani. Sijui hiyo kesho kazini tunaendaje.
Nilikuwa busy bwana.
Eti bize. Ishu za humu ndani wala uzipi kipaumbele. Hebu angalia sasa. Kesho watu wazima na akili zetu tunaenda kazini bila kuoga. Hata mimi nakuwa bize pia mme wangu.
Sasa si uzungumze taratibu bwana. Jambo lenyewe dogo lakini unapayuka. Ah. Kwanza nguo yangu mbona imepasiwa moja wakati nimesema zipasiwe zote mbili? Zipasiwe zote.
Yaani mimi naongea masuala ya maji, wewe unaongea masuala ya nguo. Hebu angalia, wewe unasema ni kitu kidogo. Angalia hakuna hata tone la maji. Watu wazima na akili zetu, kesho tunaingia ofisini bila kuoga. Wewe unasema ni kitu kidogo. Ama kweli wewe ni punguani.
Ha?
Umenisikia?
Unasema? Huyu mwanamke ana matatizo gani huyu? Kila kukicha makelele makelele. Yaani wala hajali kama watoto wanatusikia tunavyobishana, yeye anapiga makelele tu, anavuta domo kama chuchungi tu. Ah.
Maji si yameshaletwa.
Hebu huko. Hivi unafikiri hadi muoge mtatoka hapa saa ngapi? Eh? Tumeshachelewa, hebu twendeni huko bwana. Eti ilikuwa.
Subi, hiyo penango ile ulikopa umeweka wapi?
Tulikuwa chumbani.
Mama unatoka?
Mwambie anatuchelewesha.
Subi.
Be.
Mbona unawaza sana? Una matatizo gani?
Hamna, nilikuwa nafanya usafi tu.
Nataka nikuachie pesa kidogo kwa ajili ya kuwalipa hao ambao wataleta maji hapa. Sawa sawa. Sasa shika hii. Hii utamlipa huyo kijana anayeleta maji kwa tumia nini?
Mkokoteni.
Mkokoteni. Na hii hapa tutawalipa wale vijana ambao wanaleta maji siku zote wanajaza kwenye matenki na gari. Sawa sawa.
Sawa.
Hakikisha matenki yote yamejaa maji. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Na wewe una mahitaji gani?
Mengi.
Mengi. Okay. Shika, itakusaidia.
Asante.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Umemaliza?
Yeah. Sema tu kama una mabakuli, masufuria na mavyombo mengine unaweza ukaleta tukajaza pale.
Mabakuli?
Yeah.
Kwa hivyo vidumu sita tunajaza na maji mengi eh?
Unajua nini? Hapa ni pesa yako tu. Kwa sababu mimi ni zaidi ya boza. Unaona? Sema tusitumie petroli. Yeah.
Msivu unajitahidi. Najua lote hili.
Adamu, unajua mimi ni mwanaume. Alafu isitoshe imeandikwa nitakula kwa jasho. Kwa hiyo nitatafuta kwa jasho.
Lakini mbona wengine wanakula bila jasho?
We, asikudanganye mtu. Hakuna asiyetoa jasho katika utafutaji wa pesa. Sema tu tumetofautiana. Mwingine anatoa kipindi kimoja, mwingine cha kizima, mwingine anatoa ndoo, lakini watu kama sisi tunatoa zaidi ya lita 100 za jasho kwa siku.
Una vituko wewe. Wewe bila shaka ipo siku na utatoa jasho nusu kikombe.
Hey, kwani wewe na nini na mimi nishindwe na nini?
Acha utani wako bwana. Shilingi ngapi?
3600. Asante. Chenji.
Mmechotea mbali?
Yeah. Mbali sasa tufanyaje dadangu? Chenji.
Tafuta change? Hapana. Bila kuongezea hiyo hela. Ili siku ya kutoa jasho nusu kikombe, nataka ifike mapema.
Nashukuru sana mrembo. Nashukuru sana. Basi sawa. Mimi naitwa Sam.
Tam. Salim. Salum. Au Samangane?
Samson. Hivyo tu. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Subi.
Sasa Subira, Subiana, Suba.
Subira bwana, maana utaanza utani wako hapa.
Subira. Okay. Sawa. Nadhani tunaweza tukaonana tena.
Yeah, ili kama utaleta maji.
Sawa. Basi poa. Bye.
Bye.
Oe. Vipi? Mbona kimya? Kaga ni?
Siko fresh mwanangu. Naumwa kichizi yani.
Sasa umekwenda hospitali?
Sina hata mia yani. Yaani nimeshindwa hata kupeleka maji tangu asubuhi.
Oya Samu,
Utaniletea madumu mawili geto au sio?
Hapo hapo.
Fresh.
Sasa tufanye mpango basi uende ukatibiwe na mleo unaweza ukazidiwa rafiki yangu. Eh? Sikiliza, mimi napeleka madumu hapo.
Poa, haina noma. Utanikuta.
Poa poa. Sasa umekula leo? Hebu twende hospitali. Twende hospitali. Twende hospitali. Jikaze basi.
Sawa, sasa usiwe na wasiwasi, utapona. Nimekupima hapa na tahakikisha ile tatizo la kutapika linaisha, sawa?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi, utapona.
Haya, asante.
Pole. Sawa, sasa mgonjwa tumempima na alikuwa anatapika sana, kitu ambacho kimepelekea yeye kupoteza maji mengi sana mwilini. Lakini hata hivyo tumeshampima na tunamwandikia sindano hapa ambazo zitapunguza kutapika. Utaenda kwa nesi, yeye ataenda kumchoma, lakini atamfanyia na vipimo vingine kama typhoid, malaria, ili tuangalie sasa tatizo lake linaisha kabisa, sawa? Sawa. Sawa. Kwa hiyo utampima hii utampa nesi. Sawa, utampa nesi, ataenda atamchoma sindano na vipimo vingine kama nilivyokuambia, malaria pamoja na typhoid.
Kwa hiyo hapa tunaweza kuondoka nyumbani.
Hamwezi kuondoka kwa sababu inatakiwa aende chumba cha mapumziko, tukiwa tunaendelea kuangalia hali yake inaendeleaje. Then baada ya hapo ndio tunaweza tukamruhusu aondoke. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Basi nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Attention please. Dr. Peter Please call locating. Dr. Peter, please call locating.
Nisaidie maji ya kunywa. Sasa najisikia fresh. Asante.
Maana bila wewe sijui leo ingekuwaje.
Dani, unajua mimi na wewe ni marafiki, alafu ndugu sasa. Kwa hiyo
Haya ni mambo ya kawaida tu mzee. Sawa.
Subi. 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 Kumbe huwa unakuja mpaka huku?
Tunanuaga vitu kwenye ile duka pale.
Ah. Najua kwa sasa hivi una haraka. Ila kama ningeomba kama utapata muda baadaye tuweze kuonana, kuna ujumbe mzuri nataka nikwambie.
Ujumbe gani huo?
Ah,
Huwezi kuniambia hata sasa hivi?
hapana. Sasa hivi si wakati mzuri. Hata hivyo inahitaji utulivu kidogo.
Ni jambo la muhimu sana.
Sana, tena zaidi ya sana Subi.
Nitajaribu. Saa ngapi?
Saa 11 utanikuta pale kijiweni.
Huku mbali.
Mbona kuna umbali wowote? Eh? Kwanza pale pana uhuru, hapana watu wengi. Halafu utakuwa kama unafanya mazoezi.
Maneno yako wewe. Nitajaribu, ila nisipokuja ujue imeshindikana.
Ah. Mimi nitafurahi kama utakuja.
Haya. Bye.
Ah, ile kitu imetulia ile mbaya mwanangu. Ya wapi ile? Niliona pale kwa mzee Kadinda. Yule mzee atakuua. Unamnyemelea mtoto wake? Hey, hey. Amna, ni mfanyakazi. Nimempenda sana yule mtoto Dani. Basi bwana, koma naye. Umeona eh? Yeye atakuwa kuja kwenye himaya yetu.
Bora umekuja endelee na kazi yako.
Angel bwana, nisaidie tu kama una kazi gani tena nyingine.
Sasa hapa nimemaliza kila kitu. Kazi kwako. Mimi ndo zangu chumbani.
Angel, sikia. Naomba kusaidia kupika wewe.
Mimi nimekusaidia kila kitu dada leo.
Angel bwana, nisaidie.
Mimi sitaweza, naenda kufua nguo zangu za shule.
Kuna mara moja tu.
Okay.
Saidia bwana Angel, mimi nitakusaidia kila kitu. Nisaidie.
Yaani hakuna nguo nzuri. Nivae nguo gani mwanangu?
Acha kuhangaika wewe. Vazi ni vazi tu.
Nafikiria kuvaa t-shirt. Lakini naona kama iko poa. Au nivae hii?
Wewe vaa yoyote bwana.
Unavyoniambia nivae yote si uelewi. Nakuuliza kwa kuwa sijui. Wewe si unishauri tu mzee.
Vaa ile jinsi yako ya blue ile.
Ipi hii?
Na ile shati yako ya njano njano.
Hapo vipi? Niko poa eh? Lakini najishtukia, kanikubali wewe.
Wewe mtoto wa kiume bwana. Jamii hiyo ndo silaha yako.
Ah. Sawa. Baadaye basi.
Poa. Kila la heri mzee.
Pate bigi mbili. Mbona jana kutoka?
Dada alinipa kazi.
Eh?
Dada alinipa kazi.
Mimi nimekusubiri kweli yani.
Nisamehe, sijakusudia kukuweka.
Sasa inakuwa.
Kitu gani?
Wala. Hamna kitu.
Kwani uko ongea?
Wewe vipi tena?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Mimi nilikwambia yule mzee hafai. Vipi kashakuletea noma huko tayari?
Hamna. Nimeenda pale rafiki yangu. Nimefika. Kanigandisha kweli yani. Nimesubiri nikaamua kwenda kwao ndugu yangu. Hata tujaongea naye vizuri, sijui kutoka ni mamaki, sijui ni nani, basi mtoto akaniambia kesho.
Pole sana mwana. Ila sasa mbona unanuka?
Sasa hivi katika zile harakati za kujificha, sikujua kama pale niliposema kutakuwa na kidimbwi. Nilikuta. Sasa mbona unacheka?
Na kujilemba kote huko. Sipati picha mzee. Mtoto hajakuona ni unavonuka. Acha mambo yako bwana. Tovu ndo wako huko.
Wewe unasharadi. Faidi basi ndio hii harufu. Mimi nakueleza hapa afu unacheka. Mbona unanuka hapo hujaoga mimi sisemi.
Mwili kitu kingine mwanangu. Lakini sio hilo livundo lako. Utafikiri kama umetumbukia kwenye mfereji wa mavi bwana. Ah. Ah. Kwambia ndo nataka kwenye usingizi.
Ndo kazi yetu. Mambo vipi?
Niko poa. Kwani imekuwaje?
Nilikuwa nachukua maji pale, fika hapa, kaingia kwenye msumari ambao upepo ukapiga pancha. Kwa nafanya mpango nene nikabadilishe ni pale.
Pole mwaya. Mimi naenda eh?
Subi ngoja. Unajua jana tukuweza kuongea vizuri. Na ningependa sana kama tungepata muda huo wa kuongea, au unasemaje?
Naelewa, nafasi ndio ilikuwa tatizo kwangu. Kwa hiyo nikashindwa kutoka nyumbani, kazi zilikuwa nyingi.
Subi, hata dakika 5 tu kwangu zinatosha. Nimejikuta natamani sana kukuona kila wakati.
Tumejuana juzi tu.
Ndio, najua ni mapema, lakini nashindwa kujizuia Subi. Nashindwa kuzuia hisia zangu juu yako.
Kwani ulikuwa unataka kuniambia nini lakini?
Naamini unanielewa Subi. Nakupenda. Nahitaji uwe msichana wangu.
Sawa, najua.
Subi, usinikatae bwana. Nitakuhakikishia hutojuta. Na nitakupenda daima Subi, kama utanikisha tu kunipenda.
Ni mapema mno sana kujibu sana. Sina uhakika bado.
Subi, najua. Hebu lipe nafasi basi jambo hili. Najua sasa hivi ni vigumu sana wewe kunielewa, lakini kadri tutakavyozidi kukua pamoja, utaelewa mimi namaanisha nini Subi.
Mimi naenda sana.
Subi, tuonane baadaye basi tuzungumze kwa kirefu, eh? Naamini kuna muunganiko kati yangu mimi na wewe. Usiache nafasi please. Au unaonaje? Subi. Subi. Sijui nimekosea au nimechapia nini?
Subi. Hivi unajua kuwa wewe ni mfanyakazi hodari sana? Unalijua hili? Unajua mimi huwa nakuonea huruma sana. Hebu niambie. Hivi huwa unapata muda wa kupumzika sawa sawa?
Ndio napumzikaje?
Hapana. Sidhani kama unapata muda wa kupumzika vizuri. Na sidhani kama huu ndio mwili wako halisi. Mimi nafikiri kama ungelipata muda wa kupumzika zaidi, ungetanuka zaidi na ukapendeza zaidi. Sawa sawa. Sasa nisikilize. Nataka useme wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Nikuongezee msaidizi?
Mimi sijui. Labda dada aseme.
No. Hii unatakiwa useme wewe kwa sababu ni kwa ajili yako. Unajua Subira, usichokijua wewe ni mzuri sana. Sasa ukipata muda wa kupumzika sawa sawa, huu mwili huu utaongezeka zaidi na utapendeza zaidi. Au sio mama?
Baba, sio tabia nzuri.
Sikiliza. Ondoa hofu. Baba anataka uwe na furaha, uwe huru na uwe na amani. Sema unataka nikufanyie nini?
Hapana, mimi sidhani kama ni jambo jema. Dada akitukuta hapa atafurahishwa.
No. Hebu acha kwanza. Wewe hebu sema chochote. Sema chochote unachotaka Subira, mimi nikutimizie.
Niachie baba.
Subira. Wewe Subira wewe, bado hatujamaliza, hebu njoo kwanza.
Unapenda kunikisia huku. Dada akikuona unajua itakuwa matatizo.
Sina sehemu nyingine ya kukupata Subi. Eh? Vipi? Mbona unalia?
Niko poa tu.
Subi, una nini mami? Niambie, mimi rafiki yako.
Sasa acha. Hata nikikwambia utaweza kunisaidia.
Usiseme hivyo Subi. Naweza nikakupata ushauri. Wewe niambie tu.
Nitakwambia siku nyingine. Kwanza hata sijakufahamu vizuri bado.
Sawa, lakini marafiki wa kweli wanaweza kukutana kwenye matatizo Subi. Wewe niambie tu Subi.
Sitaweza kwa sasa, natakiwa nikaandae chakula.
Lakini mbona unapenda kunikwepa kila wakati? Alafu haunipi hata muda wa kunielewa. Eh?
Muda umeenda sana. Kama sasa hivi watu hawapo. Natakiwa nikaandae chakula kabla hawajarudi.
Sawa. Basi panga lini tuonane kwa muda wa kutosha kabisa.
Mbona unanisisitizia sana? Kesho mchana basi.
Usinijibu ili nirizike niondoke. Mimi nataka umaanishe Subi, nitasubiri tu.
Kesho mchana
Sawa. Sasa tutaonanaje?
Nitakuja kule kijiweni kwenu. Leo umekuwa makini eh?
Karibu shemeji.
Asante.
Jisikie huru kama nyumbani. Hichi ndo kitaa chetu. Subi, naomba unisindikize mara moja hapa. Sawa eh?
Sawa.
Dani, tukutane basi mageto. Usijali, sawa. Poa poa. Haina noma basi. Subi mama. Mara nyingi napenda kuja sehemu kama hizi kama ninakuwa na mambo yangu ya kufikiria mengi.
Wow, pazuri.
Umeona eh? Sawa sawa.
We tembezi.
Unajua mtu unaweza kufanya jambo pasipo kujua. Yaani unajikuta unafanya tu.
Usikae chini.
Ni kama mimi jinsi nilivyopata ujasiri wa kuja pale kwenu.
Wewe ulikuwa unajua kabisa ulichokuwa unakifuata.
Mimi nahisi ni mapenzi. Unajua unapokuwa karibu yangu, kwanza najiona ni jasiri sana. Alafu nakuwa sina wasiwasi wowote ule kwa sababu unanifanya niwe na furaha.
Wanaume nyinyi mna maneno matamu sana. Leo una furaha, ila ukishapata unachokitaka stori inabadilika.
Amna, unajua hakuna ninachokihitaji kwako Subi zaidi ya wewe kuwa karibu nami. Alafu isitoshe sisi wanaume tumetofautiana. Naomba usinihukumu kwa makosa ya wengine mimi. Au unasemaje eh? Ili vua weka hapa.
Sam, niangalie machoni. Naomba uniahidi chochote katika haya mapenzi.
Subi. Sina chochote cha kukuahidi zaidi ya kuhitaji unipe nafasi katika moyo wako. Nayafanya ya Subi kwa kuwa nahitaji unifahamu. Vipi? Uniamini?
Hapana.
Nini?
Yale maua mazuri
Umeyapenda?
naweza kwenda kuyatazama kwa ukaribu.
Sawa.
Mazuri.
Yeah. Yanapendeza. Yanavutia kuyatizama. Kama jinsi mimi ninavyovutiwa kukutazama wewe kila wakati.
Bwana, nazidishia sifa hata nisizostahili. Mbona kuna wanawake wazuri zaidi yao?
Asikwambie mtu. Kizuri kipo machoni pa mtu. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana na ni mzuri kuliko wanawake wote hapo ulimwenguni.
Njoo bwana. Njoo. Sam, naomba uniwie neno lolote kuhusu hili ua. Ua litakapoanza kushamiri na penzi letu litakuwa kubwa, kuwa na usumbufu.
Naahidi penzi letu nahitaji liwe la nguvu, lidumu, lisiweze kugawanyika milele.
Natosha, mbona unataka kunijazia tu? Eh?
Nani?
Au nafikiri mimi nanyanyua vyuma?
Mbona kile cha sukari?
Ah, hiki ndio cha kukorogea. Ndio maana nikakwambia mke wangu nataka kupakuliwa.
Hata mama yao hamjali. Hata mama yao hawamjali, wanamuona baba yao tu.
Baba ndio, baba ni kichwa. Baba ni kichwa, mama ni nini?
Ndio nashangaa.
Wewe Subi, ulikuwa wapi?
Nilikuwa jikoni.
Unafanya nini jikoni wakati chakula kiko mezani?
Kuna jambo nilikuwa nalo hapa nikuletea.
Sio utaratibu. Mimi sipendi utaratibu huo. Sawa sawa?
Sawa.
Ne, chakula ukiweka mezani na wewe ukae uhakikishe unakula na wenzako.
Umetia mafuta.
Mtoto ndio maana hata
Hivi mwenzetu leo una nini? Sina kuuliza wewe, kinachokuchekesha chekesha kama mwehu kitu gani?
Mama Lili, wakati mwingine watoto wanakuwa na furaha zao. Kwa hiyo usipende kumuondolea mtu furaha yake.
Kwa hiyo najichekelesha kama mwendo wazimu nisimuulize?
No, simaanishi hivyo. Vitu vingine sio vya kujali sana. Unawaondolea watoto amani.
Kwa hiyo sina ruhusa ya kuuliza kitu chochote humu ndani.
Subi mama. Kuwa na amani.
Subikua.
Umekora.
Kwa hiyo anakujaga mpaka hapa. Mbona mimi sijai kumuona?
Hapana, ameshakuja mara moja tu. Ila utamuona.
Ndio tuseme na wewe dada ushazama kwenye dimbwi la mahaba.
Ndio hivyo tena mdogo wangu. Ni mpole afu anaonyesha na malengo na mimi.
Nikwambia kitu dada. Chunga sana. Kwa mwangalifu sana na siku hizi. Haeleweki kabisa yani.
Ila usimwambie mtu. Nakuomba sana Angel.
Mimi nafikiri naweza kumwambia nani? Muondoe wasiwasi sawa. Siwezi kumwambia mtu yote. Hivi saa ngapi?
Sijui saa 5.
Ndio umeenda. Mimi naweza kulala bwana. Mwisho sijui atakuwa ishalala.
Usiwaseme vibaya mwenzako bwana.
Nimekuja tufurahi pamoja mama, usiwe na wasiwasi. Sawa? Tulia. Tulia Subi. Tulia
Sio tabia nzuri.
Nenda wapi sasa? Mama yako kishalala, wewe unaogopa nini?
Mama akisikia jamani.
Mama akisikia nini na kishalala?
Sio tabia nzuri jamani.
Tulikuwa ni nzuri, hutaki hata kunisikiliza.
Mwanangu mbona unafanya kazi bla bla, cheki huko kote hujafagia huko.
Hapa bro aliniambia nipaache. Kwa hiyo akanipa kazi ya kupanda panda miti kule pamoja na kufyeka fyeka na kuosha gari.
Kwa hiyo kule umepanda wewe?
Nimepanda mimi afu nimefyeka fyeka nini?
Mpira ule inakuaje sasa pale?
Ah, unataka kuja kule?
Urudishwe kule pale ulikokutoa.
Poa basi nitarudisha.
Poa basi ngoja.
Poa.
Oh.
Nimemaliza bro.
Maliza? Mbona umewahi sana? Ah, basi bali nikague.
Ah, twende. Hiyo unaona mwenyewe hapo.
Mambo safi. Umemaliza muda mfupi sana.
Unajua tena nilikuwa na haraka kwa sababu tunda langu la maji nimemwachia jamaa kule.
Ah.
Sasa kwa hiyo nikaona fanya haraka haraka hivi. Sasa unajua?
Sawa sawa sawa. Sasa
Hata kule unaona. Sasa tatizo hapa change.
Change. Au sijali?
Au ngoja tu nikakuchukulia.
Hapana, usijali. Hiyo chukua kwa sababu wewe unafanyia kazi vizuri sana. Sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sasa wacha mimi niwahi sababu kuna mtu nataka nimpigie maji vile vile.
Ah.
Niwahi tu yangu.
Sawa sawa.
Sawa, tutaona basi mzee wangu. Sawa.
Sasa hebu njoo. Hivi hii kazi unayofanya kusafisha magari, je, unaonaje kipato chake kinakuridhisha?
Hivyo hivyo tu mzee wangu, unajua kutokana na maisha inabidi tu nivumilie, lakini sio kwamba inaniumiza.
Sawa, unajua mimi naona wewe ni mchapakazi sana, ila kulikuwa na wazo fulani, sijui kama utalipenda.
Utalipenda tu mzee wangu, utalipenda.
Utalipenda? Sawa. Nilifikiri kuna jamaa mmoja nikukutanishe naye ili wewe nikikupeleka pale unapofanya kazi, ile kazi inaweza kukusaidia na wewe unaweza ukatoka kimaisha.
Mzee wangu nitashukuru sana yani, nitashukuru sana mzee wangu, na mimi nakuahidi kabisa kwamba nitafanya kazi na kwa sababu nahitaji sana kubadilisha mfumo wa maisha yangu.
Kweli? Sawa sawa. Mimi naona wewe kama ni mwanangu. Sawa. Sasa naona jitihada zako unazozifanya na mimi nikusaidie. Ujue kazi yoyote mtu anaweza akafanya kazi bila msaada hawezi kupata maendeleo.
Sawa sawa mzee wangu, kweli.
Sisi sote tumepata misaada, ndio maana tukawa na maendeleo. Na wewe bila kusaidiwa utaendelea kuhangaika sana. Tunza heshima yangu, kwa sababu pale nakupeleka kiheshima, ukafanye kazi kama ulivyonifanyia mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naona Maendeleo mazuri, gari safi nini.
Unajua unadharau sana boya. Mimi nakuangalia tu kwa mimi dharau nakuleta. Sasa leo kama unaongwa na wengine utaenda kuwaeleza. Tulia mbwa, nitakuharibu unasikia? Bwana. Yaani mimi natoa unakula afu unaleta dharau za kiboya boya.
We, mwache msichana bwana, mbona muibia mchana mchana?
Alafu wewe usiingilie ya kuhusu boya.
Ah, mrudishie vitu vyake bwana, mpe. Mpe bwana.
Tulia. Nitakuharibu.
Acha nini bwana?
Ah, nitakuchafua mbwa, umesikia? Usilete kujuana.
Sasa mimi nifanye nini mwanangu?
Sasa unamuelewa?
Nifanye nini mwanangu? Mimi nifanye nini? Mimi nakutia ah, nenda zako bwana, wewe utamuibia yule msichana.
Nishakwambia usiingilie ya kuhusu. Sawa. Ule Mungu unajua alichonifanya? Nishakwambia usio unaingia, unajua alichonifanya? Sikia mbwa.
Omi.
Nitakuchafua sawa?
Omi, unapenda ugomvi.
Wewe unaangalia sura nyingine mbwa. Toka! Alafu wewe unaangalia sura nyingine, nitakuharibu mbwa mimi. Unamilia nani? Alafu umesikia bora wewe unaangalia sura nyingine, nitakuchafua siku nyingine. Pumbavu.
Oye, mbona sijakuona kule kilingeni?
Nimetoka kupeleka maji huko kwa Bindashi kule.
Ah.
Vipi tena mbona damu?
Kuna boy mmoja akaita ugomvi akakata.
Upo sawa lakini? Sio kama umeumia ndani kwa ndani ujue.
Mwenyewe akijua. Niko sawa basi.
Elekea jamaa kutia vitasa vya haja.
Sisi nishakwambia niko sawa, sasa vitasa vya nini sasa?
Basi. Subiri. Samu, gari langu limeharibikia hapo mbele kwa hiyo na vipi mimi naleta pale kilingeni basi.
Ah, mimi naenda zangu kwa Subi sasa hivi. Sawa. Huo muda sina. Kwanza wewe unajua ule mtoto nikimkosa simpati tena.
Acha kunitolea hasira mimi rafiki yangu.
Kama vipi leko kwa fundi au utengenezee.
Oya, hata kama wamekutia vichwa huko, sio nikasirikie mimi basi.
Sasa una uhakika kwamba umenipiga vichwa? Una uhakika wewe? Una uhakika?
Basi bwana, basi wewe bwana. Kweli leo wamekuzingua.
Subi yuko wapi? Mbona kaacha kutoa yale mavyombo pale mezani?
Kaenda chooni, sijui anaumwa.
Anaumwa?
Nimemwona kama anataka kutapika.
Basi akija mwambie asafishe pale mezani. Vipi wewe? Unaumwa?
Hapana, najisikia vibaya.
Basi kesho ndo ukapime sasa. Utakuwa unaumwa wewe. Ah, katoa yale mavyombo pale mezani.
Sawa. Sam. Sam. Acha bwana.
Umenijuaje wewe?
Kwa nini sikujui? Na hiyo mambo utaanza kunifanyia ukaja hapa.
Mo. Yote anaweza kufanyia mimi najua. Kama je ni rafiki.
Deka.
Mbona unanipenda? Sasa baby, unafikiri mimi nisipokudekea wewe Azizi wangu, eh? Nikamdekee nani?
Dasubi, amka basi ule nikuletee chakula. Amka basi ule, mimi sijakuzoea ukiwa katika hali hii dadangu. Inuka bwana. Eh?
Kuna kimpango mpango sawa? Na leo lazima nikufunge yani.
Tutaona sasa kama utanifunga.
Ah, nimefanya mjanja. Kula tano. Nini?
Hamna mchezo kama huo.
Nimekuibia kivipi?
Haiwezekani mimi niombe jembe afu utoe joka.
Kwanza nimetanguliza ije mama.
Toa kwanza. Stop.
Ah. Wewe unavuruga mchezo rafiki yangu.
Stop tena. Ona.
Wewe bwana unavuruga mchezo wewe. Ah.
Kadi moja. Kama una vile maliza.
Ah. Huo ni wizi, kumbe ulitaka umalize. Wewe ndio muongo. Nafurahi kuona japo cheko lako tena. Unapendeza ukiwa na furaha na sio katika hali ile ya huzuni.
Na mimi nafurahi kwa kuwa umenifanya nifurahi.
Niliamua kuwa na wewe ili uzidi kuwa na furaha. Hivyo ni kazi yangu. Watu wote tuna matatizo yetu, ila inatubidi tuwe na furaha ili tuweze kuongeza shiku.
Umechapia.
Kwani nimesemaje?
Umekosea bwana. Tuongeze shi kama Wasambaa.
Kwa
Mimi ni Msambaa.
Hamna, nimesema kama Wasambaa, lakini hakuna cha ajabu. Kama ungekuwa Msambaa ungeongeaje?
Ningeweza kuongea hivyo kama wanavyoongeaga. Okay, neno kama. Na kuuliza kwa kutumia neno kama. Kama wewe ungekuwa au na mimi kwa sasa, unadhani mwanaume gani ungempenda?
Ningependa awe mcheshi, awe mkarimu na mwenye malengo. Haya, na wewe kama. Haya, na mimi nakuuliza. Kama usingekuwa na mimi, ungependa uwe na msichana aina gani?
Kwanza kabisa awe mpole, anayejiheshimu na mvumilivu.
Haya, kama ni mpole, anayejiheshimu na ni mvumilivu, lakini ukamkuta na mwanaume utafanyaje?
Kwanza kabisa nitampa nafasi aniambie huyo mwanaume ni nani kwake.
Haya, kama
Mbona unauliza wewe kila saa?
ngoja kwanza, tunaenda kwa mada.
Hata kwenye karate ulifanya hivyo hivyo. Wewe kazi yako kuvunja sheria tu.
Subiri, ngoja kwanza. Kama ushanisahaulisha.
Aya, na mimi nakuuliza sasa. Kama mwanaume uliye naye hawezi kutimizia mahitaji yako, utafanyaje?
Sijamkubali ili anitimizie mahitaji. Nampenda.
Kama unampenda naye anakupenda na anataka uishi naye hata sasa hivi, utachukua uamuzi gani? Vipi?
Utakuwa umesahau ni zamu yangu. Kama mwanamke unataka kuishi naye anapata ujauzito kwa bahati mbaya, utachukua uamuzi gani?
Ha? Mimba? He. Huyo ni msaliti tu na sio mwaminifu kabisa. Nitamfukuzilia mbali. Subi. Subi. Kama kuna mahali nimekosea niambie. Mimi sipendi uwe katika hali kama hiyo. Sawa, nisikize basi. Subi. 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 Hebu acha kuwa kama mtoto bwana, eh? Kwani unakuwa hivyo wewe?
Achana na mimi Sam. Unihitaji wewe.
Sikiza Subi. Nani kasema? Nani kasema hivyo? Kwanza una tatizo gani Subi? Hivi na kwa nini tu tunagombana kwa mambo madogo madogo namna hii? Mimi umenielewa vibaya tu mpenzi wangu.
Achana na mimi Sam.
Hebu acha kuwa mjinga. Kumbuka ndio tunaanza Subi. Sawa? Hivi unafikiri mimi najisikiaje kwa hayo maamuzi unataka kuyachukua? Eh? Wewe unadhani mimi sijali? Najali na naelewa. Sawa? I'm sorry. Samahani. Sawa.
Achana na mimi, sitaki maongezi na wewe.
Subi. Subi. Subi.
Ulikuwa unaongea na nani pale nje? Wewe Subi, sina kuuliza wewe. Hiyo tabia yako ya kishenzi ulioleta hapa nyumbani kwangu sipendi kabisa. Na mara yako huko huko, sitaki kuleta tabia ya kuleta wanaume hapa nyumbani kwangu. Usije ukaniharibia mabinti zangu kabisa. Ukome. Sitaki hiyo jeuri yako mimi hapa. Hala.
Unafikiri mimi nitakuwa mgeni wa nani? Siwezi kwa kweli, na sintajaribu.
Sikiliza Subi, usijaribu kupuuza ushauri ninaokupa. Hebu fikiria, mke wangu humu ndani akijua kuwa una mimba, wewe unafikiri mimi na wewe tutakuwa kwenye hali gani?
Siwezi, sitaki kuwa mtumwa wa kila kitu. Umeniharibia mipango yangu.
Umeniharibia maisha yangu kwa tamaa zako na ubinafsi. Unanishauri kwa kujifikiria wewe tu. Sawa, utastiri heshima yako. Na mimi je?
Sasa basi nikupe hata kiasi cha pesa ambacho kitakuwezesha wewe kwenda kukusaidia mbele ya safari huko, utajua utakapotembea.
Haitawezekana. Umenitisha nikanyamaza. Umenitawala vya kutosha. Unanifanyia nyama kisa una pesa. Sasa basi, bora uniue. Mimba sitoi, na ikiwezekana kila mtu atafahamu kuhusu jambo hili.
Eh? Sasa kila mtu afahamu ili iweje. Subi, mimi najua sasa hivi wewe umeshavurugwa. Eh? Kwa hiyo wewe mimi nakushauri ulale, alafu kesho ukiamka utakuwa na akili nyingine. Sio hivi.
Makahaba wakubwa nyie.
Mama Lili, umefuata nini hapa na unafanya nini?
Mimi nimefuata nini humu ndani?
Kilichokuleta humu nini Mama Lili? Tuulize.
Kumbe unafanya upumbavu na umalaya, ndio maana ananiletea jeuri.
Anayefanya upumbavu na huyu ni nani Mama Lili?
Nisikilize wewe.
Nikusikiliza kitu gani Mama Lili? Hebu toka nje bwana.
Nimesikia mwanzo mwisho kila kitu ulichokuwa unaongea. Mshenzi mkubwa.
Mama Lili, mimi nakwambiaje?
Niache nakwambia.
Nakwambia nenda nje Mama Lili. Nenda nje Mama Lili. Mama Lili, nakuacha mtoto.
Niache nakwambia.
Nimekwambia.
Aibu kwa watoto kila kitu.
Mama Lili. Mama Lili.
Malaya kubwa. Na nakwambia hivi, labda utafute pa kwenda, la sivyo fanyia kitu cha na kesho hakikisha umeondoka humu ndani.
Unafanya kitu gani? Kitu gani unagombana na watoto wako? Mkubwa. Ndio mtoto wako.
Kesho nitakutoa tafute pa kwenda nitakukamata, nitakuua.
Mkubwa.
Nashindwa kukumbuka kama kuna siku niliwahi kumkosea ama kumsema vibaya, kwa sababu ameshindwa kabisa kuniambia nini tatizo.
Sasa Samu, wewe nenda kwao muulize tatizo ni nini. Unajua wasichana siku ya tukio wanakuwaga na hasira sana, lakini zikishapita siku mbili siku tatu basi huwa wanasahau.
Dani, nimekwenda kwao sasa zaidi ya mara nne, unaona, lakini atoki ndani. Nisome bwana, nasubiri pale nje, nasubiri, lakini mwisho wa siku hola Dani, hola kabisa.
Sasa unasubiri nje Samu? Kama na kazi nyingi je uko ndani? Acha ujinga. We nenda hivi, gonga, ingia ndani.
Mimi niingie ndani? Niingie ndani? Wewe Dani unaumwa wewe. Sijawahi kukanyaga pale kwao tangia siku ile nilipowapelekea maji. Basi.
Sasa wewe unamtaka Subi au unazingua?
Dani, mimi Subi namtaka tena, namhitaji kabisa Dani.
Basi nenda kwao gonga. Akitoka muombe radhi.
Wewe Mataya. Sasa unakaa unang'oa hapa tu, unang'oa hapa. Kwani kule kumekuwaje?
Naanza kidogo kidogo tunafika pale. Lakini tuko
Na hizo nyimbo zako unazoimba hazina kichwa wala miguu. Nyimbo gani hizo?
mimi nanipa appetite ya kufanya kazi mama.
Afu angalia hii michaichai yangu isianguke hata isikauke hata mmoja. Umenielewa?
Sawa mama. Haiwezi kukauka maana yake unacheki yani inakuwa inaelekea mbinguni. Yaani hapo mwendo wa kunywa chai basi.
Alafu mambo yako ya kuongea na mimi masiara huwa sipendi kabisa, na unanijua mimi nilivyo. Kafungue geti huko, usikii geti linagongwa. Alafu huyu fundi tangu amechukua gari kuanzia asubuhi hadi saa hizi, mimi nataka kutoka. Yaani watu wengine hawana ustaarabu kabisa yani. Si bora angenipigia simu kwamba anachelewa. Nani?
Huyu kijana hapa hata hajielewelewi, mimi nashangaa anakuja anavamia tu nyumba za nani za watu wanene.
Na wewe acha maneno yako ya kipumbavu. Hamna mtu asiyejielewa. Ana shida gani?
Shikamoo.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia msichana mmoja anaitwa Subi.
Subi? Wewe nani?
Mimi ni rafiki yake.
Nisikilize kijana, sitaki na sipendi kusikia unakuja kumuulizia huyo malaya mchafu hapa nyumbani kwangu. Umenisikia? Na tena una bahati umenikuta niko vizuri, la sivyo ningekumwagia tindikali. Potea! Shenzi, njoo, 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 njoo. Tena nisikilize kwa makini. Popote pale utakapomuona, mwambie nikimtia kwenye mikono yangu nitamfinyanga upya. Naona wazazi wake walishindwa kumfunza, nitamfundisha adabu. Potea! Shenzi wewe, toka! Ala, muone umuulizia Sobi, toka! Na unaenda kufungulia fungulia watu ambao hawana akili.
Unajua Dan, katika maisha yangu sijawahi kufikiria kama naweza kuumia kiasi hichi. Mimi nilipokuwa naona watu wanalia kuhusu mapenzi na wanaacha hata kula, nilikuwa nikiwacheka sana. Lakini kwa mara ya kwanza Dan, nimeanza kusikia maumivu ya moyo kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo hajawahi kukwambia hata siku moja nyumbani kwao ni wapi anapoishi? Hakuwahi kuniambia hivyo. Ila nachokumbuka ni kwamba yeye alichukuliwa pale kama mtoto wa mtaani. Na wazazi wake washafariki siku nyingi tu. Usijali, tutampata tu. Kikubwa ni kumwomba Mungu na kumwamini. Sawa, navyojua mimi milima ndio haikutani, ila binadamu wanakutana. Uko na mimi, jembe lako.
Oya, Sam. Amka tuanze zetu bwana, time zimeshafika hizi.
Mimi sijisikii poa leo.
Acha mambo yako bwana. Wewe utaendelea kukaa na kuwaza mpaka lini? Yule ni msichana tu kama wasichana wengine. Wapo kibao mitaani huko. Sitakuja utampata tu mwingine mtu wangu.
Mimi simwazi hata Subi bwana. Ila sijisikii poa tu.
Acha kunizuga. Mimi nakujua vizuri sana Sam. Sawa. Ila ngoja nikwambie kitu. Mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Sawa. Najua kama unaumia sana katika moyo wako kumkosa. Lakini ndo hayupo sasa. Na kama kweli Subi alikuwa anakupenda kwa dhati kutoka katika moyo wake, basi utamuona, atakuja tu. Kwa sababu anajua wapi atakupata. Au sio?
Dan, tulikuwa na malengo makubwa sana, lakini siamini kama amefutika ghafla namna hii.
Acha hizo bwana. Wewe ni mtoto wa kiume. Nyanyuka, twende tukapige mzigo. Mwisho wa siku utakuja utasahau. Sawa? Kila jambo lina wakati wake. Utakaa utawaza we, mwisho wa siku utakuja kujiumiza tu bure.
Ila mkono unauma. Si unaona vibaya.
Pole. Utanikuta nje basi.
Tangu niondoke, sikufikiria Samu yupo katika hali gani. Nilipata tabu sana jinsi ya kumweleza. Hata kama namfuata, nitamwangaliaje usoni? Nitaanzia wapi? Muda ulipita, maisha yakawa magumu. Hakuna aliyenikaribisha kwake ama kunipa kazi. Swala la mimba lilinisumbua kichwani mwangu. Jinsi gani nitaitunza?
Kuitoa ndio suluhisho rahisi kwangu wakati huo. Hakuna aliye upande wangu kunishauri. Sikufikiria kufa, mwili ulikufa ganzi. Nilitembelea kwenye bustani, sehemu yenye kumbukumbu yetu.
Naahidi penzi letu nahitaji liwe la nguvu, lidumu, lisiweze kugawanyika milele.
Nililia kwa uchungu kwani niliamini nimeshamkosa Sam. Kadri nilivyotamani kuung'oa ule mti, moyo ulisita. Niliumia sana kuona malengo yameshapeperuka. Niliomba Mungu niwe na amani. Ghafla nikasisimka kuhisi mtu akinishika bega.
Sawa. Nisamehe sana Sam. Changanyikiwa. Kumbe maamuzi yangu hayakuwa sahihi. Laiti ningejua mapema, nisingefikia hali hii.
Subi, hujanikosea. Yale yametokea baby, na tufanye yamepita. Niliumia sana kukukosa Subi wangu, ila najua ni ujinga wangu Subi, nafahamu ni ujinga wangu. Nilijilaumu sana, na kila nilipokuwa nakuja hapa Subi wangu, niligundua kwamba nakupenda sana, nakupenda sana Subi.
Nisingeweza kusahau Sam.
Kila kitu kwangu hakikuwa sawa Subi kwa ajili yako.
Nisingeweza kusahau Sam. Hapo nilipata maisha. Najutia kwa uamuzi niliochukua.
Tumeandikiwa kuishi pamoja maishani.
Nikaweka nadhiri upya, ahadi iliyodumu kwa muda mrefu. Kuoana na Sam kwangu ilikuwa furaha kubwa.
Chapa kazi na ni mwaminifu.
Una bahati sana dada. Wengine tunajuta kuwa hata katika mapenzi.
Hapana, hutakiwi kujuta. Subira ndio kila kitu.
Na saizi nesi.
Salama.
Jamani, nisamehe ndugu yangu. Nimechelewa, kulikuwa na bonge la foleni nashindwa hata kuelezea. Wamekwambiaje leo?
Hana shida. Pressure imeshuka, anaweza kaondoka.
Wow.
So jamani, nimefurahi sana kuongea na wewe. Basi mimi ngoja niendelee na kazi. Haya.
Asante nesi.
Haya, asante.
Ndio nilikuwa nakusubiri wewe.
Nimekuja na chakula kabisa. Kitakuwa kimeshapoa yani. Sasa sijui ule kwanza.
Sina hata ya kukaa ndani.
Jamani, uondoke na njaa kweli?
Usijali.
Kwaherini. Asanteni sana.
Kumpoteza mtu muhimu kwako ni pengo lisilozibika. Kumbukumbu zake ni vigumu kufutika, hasa unaposhuhudia tendo la kusikitisha.